Wa afya kwa upande wa ufamasia. Tulianza Muhimbili miaka hiyo tumeendaenda, lakini ukiangalia anachofanya sasa hivi sawa, bado nafundisha campus ya City College, campus ya Dodoma, chuo cha afya kile, lakini pia nafanya kazi Mirembe, hospitali ya afya ya akili ya taifa, lakini ndio diwani. Kwa hiyo hebu tubadilike sasa vijana, tuanze kuona fursa hizi sio za kuziacha. Tusione kama hao watu wana maamuzi makubwa sana kwenye maeneo yetu, ila sisi vijana tumekuwa sehemu ya kulaumu. Sasa badala ya kulaumu, hebu twendeni sisi tukachukue nafasi, kila mtu kwa kule anapotoka. Mimi sijatokea kuzaliwa Dodoma, lakini nimekuja kudominate Dodoma. It is possible. Anza naye kuweka malengo ya wewe kutengeneza empire somewhere huko ambapo utaona panafaa. That's number one. Number two, tupo hapa, kilichotukutanisha ni elimu. Ningetamani sana kuzungumza na first years. Utakutana hapa chuo, umekuja na maadili mazuri, umekuja na magauni makubwa, na kuhakikishia tu utatumia semester 1. Baada ya semester 2 utaanza kuona nguo za kila style. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi sana kumuona, kumjua first year, hata tu akitembea unajua huyu ni first year. Lakini akisha hapa ni Dodoma. Hapa ni Dodoma, tuwakumbushe tu, hapa ni Dodoma, kuna kila aina ya kitu utakachokitaka. Kuna fursa, kuna wakubwa, kuna magonjwa, kuna kila kitu Dodoma. Kila kitu utakachokitaka kipo Dodoma. Sasa ni wewe kuchagua Dodoma, mimi nimekuja naondoka na nini? Tumetoka kwenye families ambazo zinatutegemea sana, wanategemea mengi kutoka kwako. Yawezekana kwa wengine ni ndio mwanafamilia wa kwanza kufika chuo. They're expecting a lot from you. Wanategemea sana mengi kutoka kwako. Usijidharau hapo ulipofika, ni neema ya Mungu imekufikisha hapo. Kwa hiyo pigania logo ya familia, pigania jina la familia. Ikitokea chuo kuna discontinuation, kuna supplementaries, basi uibuke shujaa mwisho wa siku katika mapambano haya yote. Jambo la mwisho, kuna mambo mawili. Kuna effect za teknolojia na chuo kuna kitu kinaitwa mapenzi. Sijui kama hiki walimu wanazungumzia darasani, sio rahisi. Haya mambo mawili kwa chuo hayaepukiki. Sasa it is you to choose, niende na lipi kwa kiwango kipi, kwa sababu tunaashumu wewe ni mtu mzima. Sasa issue ni kwenye kujisimamia. Issue ni kwenye kujisimamia hayo mambo mawili. Sasa ukitaka kuwa maarufu chuo, maarufu kwa wanaume, maarufu kwa wanawake, it's up to you, lakini matokeo yake yatakupelekea watu wakutambue kwa character yako. Pita tu hapa watu walikuwa wanakuzungumzia, what is your identity? Wanakuzungumziaje? Ni yule kaka fulani sharobaro hivi, yule kaka fulani anajishaua, yule dada fulani anavaga vikuku, yule dada fulani, wanakuzungumzia kwa character yako. Sasa it is you to choose which is your character ambayo unaamua kuishi nayo kwa miaka 3 au kwa miaka ambayo Mungu atakuweka hapa campus Hombolo, campus ya Dodoma mjini. Jambo la mwisho, it is a hii ni technical kidogo, inaitwa ni emotional intelligence, akili hisia. Zamani tulikuwa tuna judge mtu mwenye akili kwa kuangalia IQ. Sasa kumbe dunia imekuja kubadilika kwamba the big issue is not IQ, the big issue is emotional intelligence. Akili hisia. Unawezaje kucontrol hisia zako? Unakuta daktari bingwa amecommit suicide, amejiua, amejinyonga. Daktari mkubwa anatoka anaenda baa anakunywa mpaka usiku kwa sababu ameshindwa kucontrol akili hisia. Labda ni family issues, either ni tortures za family, ni social tortures. How do you control them? Unawezaje kumiliki? Iambie akili yako kwamba dunia imejaa full of disappointments. Yaani iambie tu akili yako hivyo. Sasa yupo mtu ukizungumza naye anakwambia mimi yule hawezi kunicheat, mimi yule hawezi kuniacha. My dear, itakukuta jambo alafu utaanza kusema nini kimemkuta. No, the world is full of disappointments.
It is you to control your mentality. Mtu anashindwa kusoma, anafeli kwa sababu wiki 2 kabla aliachwa. Sasa ameshindwa kubalance mentality set pamoja na kitu kilichomweka hapa. Ndugu zangu, kwa nafasi ya pekee niwashukuru sana kwa kunialika hapa, lakini pia hongereni sana kwa tafrija hii fupi mlioifanya, imependeza. Hongereni sana serikali ya wanafunzi, hongereni sana judges wote kwa ujumla, mmefanya kazi nzuri. Hongereni washindi wetu. Nyinyi sasa mwanze kuona it is one step ahead. Sasa namna gani ya kuweza kutumia urembo huo kama fursa, kama ambavyo judges walielekeza. Lakini nilikuwa nawaza jaji hapa, sisi kwenye halmashauri ya jiji la Dodoma tunaounda halmashauri, zipo fursa pia za kutangaza jiji. Sasa anzeni kuona namna ya kupenyeza kutumia warembo kutangaza jiji la Dodoma, hasa vivutio vyake kama hizo zabibu pamoja na timu ya Dodoma Jiji pamoja na makao makuu ya nchi. Zipo fursa nyingi, na stahiki meya wa sasa hivi tuliyempata ni kijana kabisa, anaelewa Bisa Chaula, anaelewa haya mambo kwa upana zaidi. Kwa anzeni kuona namna ambapo mnaweza mkapenyeza sasa hao washindi wetu waweze kutangaza.